Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika eneo la Fidifosi ambapo siku ya juzi lijitokeza tukio la baba mmoja ambaye alikuwa anatuhumiwa kwa mauaji ya mwanaye kwa kumkata shingo na kutenganisha na kiwiliwili, hatimaye kufunikia kwenye ndoo. Leo kimekaa kikao hapa ambacho kimechukua muda mrefu licha ya mvutano hapa na pale wa ugomvi ni wapi atakapozikwa mtoto huyo Amani ambaye aliuawa kikatili. Kikao ambacho kilikaa eneo hili ni kati ya pande mbili, upande wa mwanamke pamoja na upande wa mwanaume. Upande wa mwanaume ndio ambao kijana wao anatuhumiwa kufanya mauaji, lakini upande wa mwanamke yeye alikuwa anataka akamzike mwanaye anapojua yeye. Lakini baadaye vurugu zilijitokeza maeneo haya kwa kile ambacho kinaelezwa kwamba upande wa mwanaume wamekuwa na dharau ambazo wao hawakupenda namna majibu yalivyokuwa yanatolewa kuhusiana na maziko ya mtoto wao. Inaeleza kwamba kijana ambaye anatuhumiwa kuhusika na mauaji hayo hakufuata utaratibu katika kuishi na binti huyo, jambo ambalo upande wa mwanamke walitaka taratibu zote za kimila zifuatwe, kwa maana kwamba ifanyike faili ambayo itaweza kutibu yale majeraha yote ambayo huenda ilijitokeza katika familia hii awali wakati kijana huyo akiishi na binti huyo. Mvutano uliendelea, lakini baadaye binti alitoka eneo alipo ambaye ni mama wa marehemu Amani ambaye mtoto huyo aliuawa, na kumkimbilia mama mkwe na kuanza kumpiga kwa kile ambacho kinaeleza kwamba yeye siku ya tukio hilo aliaga kwamba amesafiri kwenda Moshi na hakuenda na mtoto ambaye baadaye alifariki na mwanaye huyo kwa kuuawa. Lakini zaidi sana baadaye kikao kiliketi tena na kufanya maamuzi kwamba mtoto ambaye huyu amefariki alizikwe siku ya kesho ya Jumatatu kwa babu yake, ambako ndio hapa katika mtaa wa Fidifosi, licha kwamba awali upande wa mwanamke walitaka wakamzike mtoto wao wanapojua wao.
Tunasema hivi, huyu ndio muuaji wetu. Tunasema hivi, tunaomba atupe mjukuu tukazike nyumbani kwetu. Hatutaki tena wote. Nimeshawaita mimi kwa sababu nimeshaongea, hata mkitoa milioni 2 imeshashindikana, no, imeshaweka dharau tayari. Nimeshakataa. Leo mnakaa dugu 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 dugu. Haisaidii dugu yetu. Naomba mtoto kwenye gari posta nyumbani. Tunazika mtoto nyumbani. Hatuna shida sana mzee. Tutauza kila kitu nyumbani, tutaweka nyumbani. Mnakaa vikao vya laki 3, eti ingie taarifa italipwa siku nyingine. Ukishapokea 200,000, umesema ndio umeshakubali. Ingine haitoki tena. Mtoto akishazikwa chini. Akishazikwa mtoto chini. Huwezi kwenda kuamua sana hivi. Mtoto wangu alizikwa aliuawa, useme hivi naomba hela haijatolewa. Utaambiwa hivi ulikuwa wapi? Marehemu hana nini? Marehemu hana haki. Kwa la tieni. Utaambiwa marehemu anashtakiwa, analipwa. Ina maana hapa huyu mtoto alikuwa na tieni. Watupe mtoto kaziko wenyewe. Wakae vikao jinsi walivyo. Vikao vyao vyote wanafanya vyao kwao. Tuliongea siku tukasema hivi. Nilikuwa nimekaa nyumbani, nilikuwa nimekaa. Tunaomba milioni 3 mtupe mtoto mkazike wenyewe. Wakasema ndio. Wakasema tupende Jumapili. Leo mmeenda kukaa kule. Njegere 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 njegere, wakapanga wameenda wakasema wageuke Wanyiramba wajinga hao. Wametugeuka. Leo mnakaa vikundi vikundi, bara njoo bara njoo. Tumeshakataa.
Ba mdogo.
Mtoto yeye nyumbani, kazike nyumbani.
Ba mdogo, si kama ni pesa hata sisi tunazo baba.
Tumeshakataa taka kidogo. Leo mnakaa chemba koti kule mnaongea 1 2 3 mnakubaliana ndio. Wanawake wanasema ndio. Nimesema hivi ndio haipo. Maisha. Nilisema hivi wale wa jamaa walio wa kwetu hawajabisha hodi. Kwa kufunga mlango. Matokeo wameua. Leo kile tukaa hapo tuongee kienyeji kwamba hivi chukua laki 5, chukua laki 2, tunapeleka wapi? Mimi kama mimi nasema hivi, walioko wote ndugu zangu hapa, wakinikataa nikatae. Tunaomba marehemu tukazike Singida. Tunaomba marehemu tukazike Singida. Hatutaki mzikie mtoto wetu kwa sababu mnaye madharau Wachaga. Naomba marehemu tukabidhi tukazike Singida. Imeshaisha hiyo. Laki 3, laki 2 tupeleke wapi? Unaomba nani? Unaomba mwanamke analia uwi Judy. Baba analia uwi, unaomba laki 1 peleke wapi? Unaomba peleke wapi? Tunaomba hivi, tunaomba marehemu tupeleke tukazike Singida. Tutachanga shilingi 10 10 kwenye costa nyumbani. Hapa tuna viwanja. Na mashamba nyumbani, katika nyumbani. Nyie kaeni na ujanja wenu. Nimeshamaliza mimi. Hiyo mliyetoa naomba irudishwe mara moja, irudishwe mara moja. Hatukubaliani Kama unataka nimesema ndio, nimesema mimi nimekataa mimi. Mimi ni shemeji yao nimekataa mimi. Nataka nichukie ndugu zangu anichukie. Nimekataa kwamba hivi haiwezekani. Naomba marehemu tupewe tukazike nyumbani Singida. Au tukazike manispaa. Nimekataliwa. Yaani kama mwangalie.
Samahani, naomba kukuulize swali, sijajua wewe ni upande wa babangu ni nani wangu. Alafu kingine, naomba nimuulize babangu mlezi, amekubali mtoto akazikwe?
Muulize. Muulize huyo hapa.
Babangu mlezi ndo namuuliza.
Umeshamuuliza tayari.
Babangu mlezi, huyu ni babangu mzazi. Namuuliza baba yangu mlezi, amekubali mtoto wangu akazikwe? Msichukue kitu simple simple tu. Aliouliwa ni mtoto wangu. Nilikatwa, nilifanyiwa vitendo vya kikatili. Sikuchukua mamlaka yoyote. Nilipakwa mpaka pilipili huku chini na huyu kijana huyu mzee. Nilikatwa nikaenda kushona nyuzi 14 pale chini. Nilikuja nikatelekezwa hapo, sikuhudumiwa chochote. Nakaa pale kwenye kile kibaraza na mtoto wangu. Anayepita fundi gari juu ya ile Fiat pale. Namuomba maziwa. Mpaka ikawa naambiwa utunzwe. Huyu mzee hakuwahi kunisaidia chochote. Yule mama nilikuwa natoka naenda sokoni, hakujua. Narudi nyumbani na mifuko, nimetoa wapi hela? Babangu mlezi huyo hapo alikuwa ananisaidia juu ya mtoto. Mamangu mlezi yule pale alikuwa ananisaidia juu ya mtoto. Msije mkachukulia kitu simple simple. Mara ya kwanza nilikatwa mimi. Damu ilianguka kwenye boma. Hawakujua kwetu ni wapi. Niliondoka siku hiyo Jumapili saa 12. Shahidi alikuwa ni mtoto wa huyu mzee Kaniki. Nilimwomba nitie bajaji barabarani. Nilimbeba mtoto wangu, nimerudi kwetu nimechakaa. Hawakujua nakaa wapi. Niliwaletea mzee ambaye sio babangu wala sio nani wangu kwa kujitetea, nilikuwa nimeharibu kwetu. Lakini walishajua kwamba mamangu mdogo alipigwa simu na kijana wa mzee kwamba kuna tatizo. Alikuja akawaambia sio babake. Kwa nini wasichukue taratibu za Kichaga? Wakaenda kwetu, wanatumia hela gharama gani? Ni 500 pale. Hawakujua chochote. Nimepigwa nikiwa na mimba ya mwezi mmoja, hamna mtu aliyonisaidia chochote. Nimekaa na kijana huyu baba, hajaninunulia hata nguo ya ndani. Hata nimekaa na mtoto wangu mimi nateseka naye barabarani. Madereva wote wa Morombo ni mashahidi. Hamna aliyosaidia hata kununua chumvi juu ya yule mtoto wala sukari. Hata sukari. Nimekaa pale na yule mtoto. Nilikuwa naomba kila mtu anayepita pale namnunulia maziwa. Mmoja alikuwa anasaidia kununua mtoto maziwa, nyumba ile pale. Hamna aliyosaidia chochote mimi. Leo hii tunawaletea mtoto wangu mimi ni mkubwa, anatembea na meno yake. Anajua kuita babu, anajua kuita bibi. Wamenichitia mtoto wangu from nowhere tu. Alafu mnachukulia kitu hizi. Mnaniruhusu nionyeshe makovu ya mtoto wenu wote? Mnaniruhusu? Sasa mimi subiri niwaoneshe, maana nyinyi sio wote. Mimi naomba niwaoneshe makovu ya mtoto wenu. Mama, kaa pembeni. Kaa pembeni. Kaa pembeni, kaa pembeni, kaa pembeni. Niachie mimi. Kaa pembeni nionyeshe makovu.
Ninasimama katikati, ninamtaka mtoto wangu. Baba, sikujui, sijui familia yenu. Ninachotaka ni mtoto wangu. Hatutaki endelee kuteseka kwenye friji. Hatutaki endelee kuteseka kwenye friji. Ninamtaka mwanangu.
Anampiga mama mkwe wake.
Kwa nini wanamng'ang'ania mtoto? Tunamtaka mtoto. Watupe mtoto. Maelewano hamna, watupe mtoto wetu. Wenyewe watupe mtoto, washatuulia mtoto, watupe mtoto. Basi watupe mtoto wetu. Washaua wenyewe, wanaona tukio ni zuri, watupe mtoto wetu. Washafanya mambo kibao, walete mtoto. Hatutaki kitu kingine, nyamaza. Watupe mtoto.
Kama Yameshatokea.
Nisikilize. Leo tumesimama tumekaa hapa kwa ajili ya kuweka sawa tupate mwafaka kwamba huyu mtoto tunamzikaje, si ndio?
Sasa kuna watu ambao wanatetea inakuwa
Wewe umeomba kama babu, si ndio, ambao umekuwa naye, na sisi tukawa tunaangalia juu ya haya maombi. Tumeangalia makosa yako yote, tukapima, tukakuta kuna makosa, si ndio? Umekiri makosa yako, tunaangalia yote, lakini kauli hii, ngoja, kauli hii iliyotoka kwa mama hapa kusema kwamba chukueni mtoto wenu mkazike, ina maana na yeye tunaweza tukasema basi yeye alimtuma mwanae aje kuchinja huyu mtoto, si ndio?
nakiri amemsikia, umemsikia au ni maneno ndio hiyo, ndio maana
Ndicho kilichotokea, na ndio maana ameamka binti kwenda kumshambulia kule.
Hebu nyamaza, hebu nyamaza, maana mimi naulizaga maswali. Na mimi pendaga kujibu maswali. Nilimuuliza mke wako kwamba huyu mtoto ni ya miaka 3. Sheria mtoto wa miaka 3 unamwachia mwanamke mwenzako.
mzee,
Ningoja basi, ningoja utanijibu.
taratibu. Umesema miaka 3, amemwacha mtoto miaka 3, ni masaa kwenda Moshi kuzika na
Nimekuwa
Hivi hapo mnabembeleza nini?
kurudi.
Mimi hapa tunabishana tu kitu cha bure.
napotaka
Si hapa watoto mtoto tukazike, mnabishana nini? Yaani mkiwa mnabishana kitu ambacho hakina hata maana.
basi nanyamaza.
Masuala ya kijamii au masuala kama haya yanapotokea, lakini mwisho wa siku mwafaka umepatikana, kama vile nilivyosema mwanzo kwamba tumeshakubaliana kwamba mwili wa mjukuu wetu utazikwa, yaani tutaandaa mazishi kwa pamoja katika eneo la boma hili hapa tulipo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru wajumbe wote ambao tulikuwa nao katika kutafuta mwafaka katika swala hili. Niwape hongera sana kwa sababu mmeonyesha uvumilivu na ustahimilivu mkubwa sana ambao umetupelekea katika kufikia mwafaka. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwafahamisha kwamba tumefikia mwafaka kama nilivyosema mwanzo kwamba tutashirikiana pande zote mbili katika mazishi ya mjukuu wetu katika eneo hili. Tutashirikiana kwa upendo, kwa furaha, kwa amani, tukijua kwamba tuko katika machungu.
Kama unapenda kusema hapa nyumbani kwa mzee Nifoi.
Kama nilivyosema, tutashirikiana wote kwa pamoja kwa upendo. Tunajua tuna majonzi, tunalia katika swala hili lililotokea. Sio swala la kawaida, ni swala ambalo linasikitisha sana, lakini hatuna budi, kwa sababu yametukuta sisi wanadamu, lazima tulipokee. Swala la kusema kwamba hawa ni wa upande ule, walitufanyia hivi, walitufanyia hivi, swala la masuala ya kisheria bado yataendelea kuchukua nafasi yake, kwa sababu swala hili lingine ni la kisheria. Sisi hatuwezi kuingilia pale masuala ya kisheria. Masuala ya kisheria ni ya kisheria, yatafuata mkondo wake kama kawaida, lakini haya yanayotuhusu sisi familia zote mbili tutashirikiana. Nasema asante sana, shukrani sana.
Mzee, nakushukuru sana kwa kutumia busara zako kwa kunikubalia nimzike mjukuu wetu. Naomba ushirikiano wenu. Mjukuu wetu nitamzika kesho Jumatatu kama mmeshanikubalia. Nilipokuwa nimeshaandaa taratibu hizo. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Mimi na
Ni haya hapa hapa nyumbani kwangu ni hapa. Siwezi kumpeleka tena mwisho, maana ameteseka sana. Sitaweza kumtingisha tingisha na msika hapa hapa nyumbani kwangu.
Yanafanyika saa ngapi?
Taratibu za Kristo huwa tunazika saa 7.
Saa 7.
Saa 7.
Kwa hiyo maandalizi yote yamekamilika.
Hayajakamilika vizuri kwa sababu tayari tumeshapata makubaliano pande zote mbili, pia na waombeni nguvu zenu, mchango wenu, ili tuweze kuyafanikisha haya mazishi.